Kuna pete hapa ambayo si mzuri na kufungia mambo mengi. Hii pete ulitoa wapi? Hii pete ya kidole hii namba 2 ulitoa wapi?
Hii hapa.
Hii ndogo. Hii pete iko na mikosi dada yangu. Iko na mikosi. Ukivaa hii pete huwezi pata mtu.
Na ni kweli. Unaona daktari amegundua.
Huwezi pata mtu. Mtu atakuwa
Si
Hebu tuione.
anakuona, anaona Jeneza.
Wewe unamuonyesha mapenzi.
Umeanza kumhurumia. Na mwanzo ulisema hata awekewe miguu sijui ya punda ama ya ngamia. Saa hii umeanza
Huko anaweza ikawa miguu ama unapenda penda yeye.
out.
Sawa daktari, mimi sitapingana.
Enda ujipange, ufikirie mambo yako vizuri, ufikirie vile mahali umetoka na mahali umefika. Kama unaweza sahau masharti, kuna mahali nitamsaidia.
Enda watch video YouTube. Enda watch, si tu record. Uko serious.
So nataka kuhudumia mtu mwingine, huyu hayuko serious kabisa.
Kwa hivyo
Ya Rabbi Mola, e Mungu wangu, muumba wa dunia yote, kakuumba kimwari mwandani mwangu, nawe wamiliki vyote. Mbona unanitesa ma, sababu sina pesa na uliza nikipata ma, utanipenda au vipi? I say yeah.
Baby, maisha ni pesa, sio kuteseka. Sijazoea baba, wanatafuta ukipata nyumbani leta, sio presha, kila siku madeni ya pesa.
Basi vumilia hata kama maisha ni magumu.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncenasilver. Nishikie hivi kidogo. Haida. Jambo.
Poa sana.
Kuna ka 50. Na ka 50 nigawie kidogo. Si nigawie kidogo.
Sijali, sijali, nitakugawia.
Mambo inakuaje? Fresh kabisa, ni Johncenasilver na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Make sure umesubscribe. Na kama umewatch video, ambia rafiki yako pia aweze kusubscribe. Nakupenda. Nakupenda bure. Mimi naitwa Johncenasilver. Facebook Johncenasilver, Instagram and YouTube, TikTok Johncenasilvertv. Huyo naitwa Hida, ni yule ambaye alikuwa ametoka, ulikuwa umetoka Saudi Arabia ama kana wapi?
Saudi Arabia.
Alikuwa amekaa Saudi Arabia, akawa anatumia boyfriend pesa, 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 na mtoto wake alikuwa na auntie yake. Na yule nilipeleka soda kwao, ni yeye nawakumbusha tu.
Ni mimi.
Oh, yeah. Habari ya msichana, karibu tena mara ingine, karibu sana.
Asante.
Naona umerudi na mazuri ama ni mabaya?
Alafu kuna wengine wanakongoja hapo daktari.
Acha tuharakishe tu chapu chapu, hao wote watahudumiwa wote. Leo naona weta.
Na wanasema hataki kamera.
Wengi wataki kamera, inaeleweka. Hata pia mimi sikukuanga hivyo, hata si mlinipea nini nikakubali mambo ya kamera hii. So dada yangu, habari yako?
Mzuri sana daktari.
Karibu sana. I hope umekuja na mazuri ama ni mabaya, sema tu, uko free.
Nimekuja na mazuri although si ile mzuri sana lakini nitasema nimeona some changes.
Hebu weka mikono hapa kidogo nione.
Na daktari naomba akae hapa, nikae hapo ndio sound naona aje, sound inanisumbua.
Oh, sound inakusumbua kidogo. Tutang'ang'ana vile tunaweza. Hata si lazima mtu asikie yote, we ngojea yako.
Kwa hivyo si lazima.
Si lazima we sikia kila kitu.
Sawa.
So dada yangu utabarikiwa. Naona kijana amelipa pesa
Amelipa lakini hajalipa yote.
lakini hujaridhika.
Sijaridhika mwanzo.
Shida iko wapi?
Okay, last time tukiongea ilikuwa 500K ndo alikuwa ameenda nayo almost, but out of that amelipa 50K na aonekani, hatujui ameenda wapi.
50K.
Na kwa simu hapatikani
Kwa simu pia hapatikani, ni mteja.
mteja.
Mteja kweli.
Lakini alinirudishia pesa but alinipea hiyo 50K na madharau sana.
Ulifuata masharti vile nilikuambia? Kwa serious.
Nilifuata. Sasa sijui kaa kuna yenye nilisahau, siwezi jua.
Kuna mambo ulisahau au kufuata masharti dada yangu.
Hiyo kijana alikuwa na pesa, angelipa hiyo pesa. Mbona madeni zingine amelipa? Kuna madeni mahali amekilia, yako itakuaje ichakiliwa?
Labda mimi ndo amenidharau, siwezi jua.
Si madharau, hukufuata masharti. Masharti au kufuata. Dada yangu sitaki nikudanganye.
Okay, hata kama si madharau, mbona basi ananirudishia hiyo 50K na madharau kasi madharau? Hiyo pia bado ni part of madharau.
Pesa ako nayo, ni vile wewe uko na mambo mengine ambayo hutaki kusema. Hebu sema sahi.
Sema ukweli saa hii.
Sema ukweli, kuna mambo unaficha.
Sina ama ni juu naona kama bado nampenda lakini yeye anaja.
Hiyo ndio nilikuwa nangojea.
Eh?
Unapenda huyu kijana hata kama hata
Unampenda sana.
Sana.
deni hauna haraka sana na kumdai. Najua deni nayo usipodai mtu atakulipa kweli?
Hawezi.
Hawezi lipa. Wewe umeanza kuonyesha love badala ya kuitisha deni kwanza.
Wewe unamuonyesha mapenzi.
Umeanza kumhurumia. Na mwanzo ulisema hata awekewe miguu sijui ya punda ama ya ngamia. Saa hii umeanza
Huko anaweza ikawa miguu ama unampenda penda yeye.
Kwa kusema kweli nampenda, siwezi danganya.
Sasa kama unampenda atakurudishia hizo dosi, waachane tu na.
Sasa hiyo ndo advantage anachukua.
Sasa si umpendane tu ama daktari unaona wapendane tu.
advantage ni kwamba masharti kwanza ukufuata masharti. Namba 2, kuna mapendano hapo. Sijui ni upenda ama mapendano.
Mapendano
Mapendano iko hapo inasunguka.
inasunguka kusunguka.
Inasunguka, inatoka hata yeye pia anakupenda lakini ni ile yani unajua ni mtu .com, unaitanga .com, we .com, ye .com.
Mapendano inasunguka
So hamna msimamo, we una msimamo.
kabisa.
Umai panda gari yenye ina brake.
Yeah.
Inaendanga aje?
Inaenda mbio.
Inaenda huku inaenda hivi, yani ndio kutafuta balance. Wewe una msimamo, yeye ana msimamo.
Mimi nimewahi panda ni baiskeli yenye iko ina breki. Iliniweka kwa mtaro.
Sasa ndio hiyo ndio mambo ya hawa watu wawili.
Kwa hivyo utawekwa kwa mtaro.
Alafu anakuona na pete. Unajua mtu ako na pete mbili. Hebu onyesha tu, onyesha tu.
Na ako na pete.
Pete mbili. Hii pete ya kwanza ni ya nini?
Hii ni mimi ndo nilijinunulia
Na
Ai, mtu
juu ya kujipenda.
hii ya mapenzi, onyesha tu kamera.
anajinunulia pete.
Shika tu sound, nishikie sound nikuzoom.
Hii
Nataka nikuzoom tu watu wasione oh.
Eh?
Hiyo ni ya mapenzi.
Pete ya really marriage inafaa iwekwe kwa kidole gani na inakaa namna gani?
Kidole ya pili.
sasa sijaolewa ndo kwa maana
Ya pili kutoka left ama right.
sijaifanya wedding.
Onyesha na ndio ionekane vizuri hii pete, hii pete.
Pete ya ajabu.
Kuna pete
Jamila, kama wewe ni Jamila.
hapa ambayo si mzuri na kufungia mambo mengi. Hii pete ulitoa wapi? Hii pete ya kidole hii namba 2 ulitoa wapi?
Hii hapa.
Hii ndogo.
Inakufungia mambo.
Ulitoa wapi hii pete?
Hii nilinunuliwa na rafiki kama gift.
Sasa hii pete iko na mikosi.
Kama gift.
Iko na mikosi. Hii pete ukitoka hapa urudishe.
Boy ama dem? Rafiki mwanamke mwanaume.
Mwanamke.
Labda alikuwa anakupenda.
Hii pete iko na mikosi dada yangu. Iko na mikosi. Ukivaa hii pete huwezi pata mtu.
Na ni kweli. Unaona daktari nimegundua.
Huwezi pata mtu. Mtu atakuwa
Si
Hebu tuione.
anakuona, anaona Jeneza. Hii pete.
Hebu nivae kidogo. Ama naweza vaa?
Anaona usivae hiyo pete iko na mikosi.
Daktari naweza ivaa ama? Nashika.
Yeye inafaa mwenyewe aipepe one by one airudishe.
Arudishie mwenyewe.
Umdanganye uko na gift, ukienda kumwambia nimerudisha pete atachukua. Bila kukudanganya, enda umwambie nimekuletea pete tuone kama atachukua.
na sipoona yangu, si atauliza yangu iko wapi, alafu zinafanana.
Enda umrudishie ama ukae nayo na uendelee kuumia.
Ama anunue kengine kama hii, ajifanya amevaa na amepelekea yake. Hiyo iko sawa?
Ni ngumu, ni ngumu. Hii pete inafaa irudishwe. Na si jokes. It is serious business. Nakwambia kitu yenye utakuja kurealize kama muda imeenda ume waste time. Tafadhali. Hii ndio one of the masharti yenye napeana. Unaambia mtu anaona ni kama ni store.
One of the sheria. Ni story za ajabu.
Nimemwambia hii arudishe.
Aya, hii naenda kurudisha next time sitarudi nayo.
Ya, hiyo pete uende urudishe. Number 2, kama unataka pesa yako irudi my friend, kuwa serious. Enda ufuate masharti venye nilikwambia.
Unajua masharti yenye nilikwambia?
Unaweza nikumbusha, nimesahau.
Nitakukumbusha unless siwezi kumkumbusha hiyo.
Yeah?
Ya, napenda kufanyia mtu kazi, mtu mwenye ako serious.
Hiyo shauri yake.
So masharti wewe mwenyewe unaikumbuka tu vizuri. Oh, yeah. Unakumbuka masharti masichana yangu?
Nimesahau daktari.
Umesahau masharti? Ndio maana hujalipwa pesa. Sasa kama huwezi kumbuka masharti, dada yangu, ndakusaidia kweli? Ndio nilisema Johncena, ukiniletea mtu angalia mtu mwenye ako serious, mwenye anataka kusaidiwa. Sasa huyu akumbuki kitu, amekuja kusaidiwa aje?
Kwa hivyo angekumbuka kitu.
Sasa wewe madamu, ndakupika faini na sitakukumbusha masharti. Ndakupika faini uende urudi na 10,000 nikukumbushe masharti.
Naomba unisaidie tu nikumbushe.
Hapana. No, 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 no. Kuna watu wenye nataka kuhudumia wenye wako serious.
Niko serious. Niko serious.
Imagine mtu ametoka Uganda amekuja kuhudumiwa hapa na una waste time na mtu mwenye yuko serious. So madam, out.
Sawa daktari, mimi sitapingana.
Enda ujipange, ufikirie mambo yako vizuri, ufikirie vile mahali umetoka na mahali umefika. Kama unaweza sahau masharti, kuna mahali nitamsaidia.
Enda watch video YouTube. Enda watch, si tulirecord. Uko serious.
So nataka kuhudumia mtu mwingine, huyu hayuko serious kabisa. Na hiyo pesa usipochunga itaisha hata kabla hujafanyia kitu.
Kwa hivyo
Yeah. Enda ujipange mapema, realize mapema.
mbona umesahau sasa mbona umesahau masharti? Amuka, daktari amekwambia amuke, amuka.
Kuna mtu nataka kusaidia hapa saa hii, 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 saa hii. Nataka kudili na watu wenye wako serious kabisa.
Eh?
Serious, unajua
Unasemaje daktari?
Bwana John.
Eh?
Unaona watu kama hawa tafadhali, ndio nakwambianga niletee mtu mwenye ako serious, mwenye anajua kitu anafanya. Sasa huyu mimi sitamsaidia, hata sitaki arudi hapa. Unless nimpige fine ama aende kabisa.
Ameenda tu, amesema anakungoja hapo nje.
Hapana, siwezi kumhudumia. Hapana, hiyo sifanyangi hivyo. Unajua tuko na watu wengi hapo wametoka mbali, sitaki watu walala hapa leo. Niwaharakishie kazi yao.
Kwa hivyo acha kwanza, wamesema wale wengine wanasema hataki kamera.
Haina shida, lakini yeye hayuko serious kabisa. Masharti, simple instructions, mwambie afanye hii na hii na ya West, na amesema anataka kwenda Canada. Ama alisema anataka kwenda Dubai. Huyu ndiye alisema anataka kwenda kazi ng'ambo. Sasa alienda akatoka sufuri. Unajua wewe unaweza saidia mtu aende ng'ambo, naambia pika chai anapika uchi. Akuje kukulaumu. Unajua ni kazi unaenda, kazi ya wenyewe. Ndio ulipo hiyo pesa lazima ufuate mambo yenye bosi anakuambia.
Kweli.
So huyu acha aenda asafe safe kidogo, ajijue kwanza, hajajijua.
Sawa. Sawa daktari. Asante. Watu make sure umesubscribe. Kwa majina ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Mtoto wa pasta. Huyu ni kijana wa pasta, kijana amenyoa. Mi ninafanya kazi ya kusaidia watu. Yes, ndio. Kama unahitaji daktari, si ndio? Kawaida yetu ni kama kawaida.
Sasa pesa imechangwa ama bado?
Sasa hawa nakuongelesha waongei, wanakula miwa miwa miwa.
Walimaliza deni. Sasa hata daktari nimekuja nimtumie kitu kidogo, hata yeye alinifanyia kazi mzuri.
Na mimi ulinisahau ndugu yangu. Na venye niliingia paka kwa shamba uliogopa. Wameweka mafi kwa shamba, mafi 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 kila sehemu.
Yeah.
Live live.
Wachukue video hata wakikunia hivyo wachukue video.
Sisi umesaidika.
Sasa amefaidika sana. Hii daktari amefanya kazi mzuri.
Fanya mikono namna hii. Ukipata mzee mwambie kuna shida hapa, amefanya makosa sana. Nilimwambia watu mimi ndio inafaa niwafungue na lazima pesa ichangwe kwanza. Si bure, sifanyangi kazi ya kanisa kama hiyo. Na nikiamua kufanya kazi nimeamua, unajua ndiye ameamua kuwa ameamini kumbe nafanya kazi. Unajua kwa anaamini akicha mara ya kwanza.
Na kuna miwa iko chini, si naweza beba kidogo.
Hapana, usibebe miwa hata moja hapo utakwama.
Ni kuna wezi wamepatikana shambani. Sasa hii kwako shambani saa hii.
Wamesimama shambani, hakuna mahali wanaenda.